Kuna chama cha siasa na kuna serikali. Kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan haimaanishi kwamba tuna taasisi inaunga mkono CCM. Naomba tuelewane vizuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni Mtanzania, lakini pia mbali na Utanzania wake yeye ni rais wa nchi. Ina maana yake ni kiongozi wa vyama vyote vilivyopo kwenye nchi yetu. Ni rais wa wote. Sasa sisi tukisema kwamba rais wa TAHLISO kwamba ametoa statement ya kusema kwamba tunamuunga mkono, haimaanishi kwamba tunaiunga mkono CCM. Kuna mgombea na kuna chama chake. Sisi yoyote anayefanya vizuri tunamuunga mkono, hata asiyekuwa CCM kama akifanya vizuri TAHLISO lazima tumuunge mkono. Kwa hiyo tunamuunga mkono, sio kama kumuunga mkono yeye sio CCM. Naomba kwanza tuelewane. CCM ni taasisi. Tukisema kwamba tunaiunga CCM, sawa. Tumesema tunamuunga mkono au rais wa TAHLISO amesema anamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, si kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wala sio kwa sababu ni mwanachama cha Mapinduzi, kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika kulikazia hilo kabisa, napenda kusema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni mlezi wa TAHLISO, hiyo wala sio siri. Hata John Pombe Magufuli mzee wetu hayati alikuwa mlezi wa TAHLISO kwa miaka mingi sana. Sasa yule ni mlezi wetu. Kwa hiyo rais anaposema kwamba tunamuunga mkono, hatumuungi mkono kama chama, hatujaenda kwenye chama chake. Je, wengine wa kwenye CCM mbona hatusemi kwamba tumeunga mkono? Kwa nini tunasema kwamba tumemuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan specifically? Tungesema kwamba TAHLISO tunakiunga mkono Chama cha Mapinduzi, tungesema ina maana kuanzia madiwani, wabunge wote tunaunga mkono. Lakini kwenda specific kwamba tunamuunga mkono fulani, sawa na belong kwenye hicho chama, lakini sisi hatu belong wengine kwenye hicho chama, lakini tunamuunga mkono yeye individually, pengine kwa kitu alichotufanyia. Nadhani waandishi wa habari nifafanue kidogo pia hapo. Wanavyuo ni moja kati ya watu ambao wamenufaika. Tuwe na uwazi na ukweli. Amepandisha boom kutoka 8500 mpaka 10,000 mwaka 2021 22. Sasa na hayo yalikuwa ni maombi ya rais wa TAHLISO wa wakati huo. Na tumesema hapa kwenye sheria kwamba TAHLISO ni taasisi ambayo ni perpetual succession. Hata akitoka mtu yenyewe inabaki kuwepo. Kwa hiyo kuna kitu pia alifanyia TAHLISO, na ndio maana tunapata mileage ya kusema kwamba tunamuunga mkono. Hatuungi mkono chama, sisi tunamuunga mkono yeye. Asante.